Andikwa kwa ajili ya wao, viliandikwa kwa ajili yetu sisi. Mambo ambayo malaika walizungumza na wana na binti za Mungu yalizungumzwa ili sisi tusipate kurudia makosa ya kile ambacho walikuwa wanakwenda kukifanya. Bahati nzuri, walipokubaliana na maneno ya Mungu, kilichozaliwa kutoka katika mimba zao kilikuwa na nguvu na kikatimiza makusudi ya kuwepo katika ulimwengu huu. Wangapi jioni ya leo mnasema, Mungu tusaidie tukapate kuweza kuwa waangalifu katika yote yanayoingia katika miili yetu? Naomba ukapate kunyosha mkono pamoja nami. Unapokuwa umenyosha mkono, naomba ukapate kusimama pamoja nami ili nikapate kuweza kufanya ombi pamoja nawe. Katika jioni ya leo ninatambua ya kwamba wapo watu ambao hawajawahi kusikia maandiko matakatifu kama ambavyo yanazungumzwa katika mikutano hii. Ninapenda kukualika katika jioni ya leo usikose kila kipindi kitakachorushwa hewani kutokea hapa kila jioni. Usikose. Na nakuomba kila utakapokuja katika mkutano, omba ombi hili: Mungu nisaidie, wanachokizungumza hapo nikapate kukielewa kutoka katika mtazamo wa nini unachohitaji, nikakifanyia mabadiliko katika maisha yangu. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru ya kwamba unatupatia neno lako takatifu siku zote. Katika jioni ya leo umetukumbusha ya kwamba kuna vitu vitaingia katika miili yetu visivyotakiwa kuingia katika miili hii. Tutaendelea kujifunza katika wiki hii mambo haya yatakayoingia katika miili yetu tukapate kuyaacha. Hatuwezi peke yetu, tusaidie tukaingize vile vitu peke yake vitakavyoboresha uhusiano kati yetu sisi na wewe. Mwisho wa siku tukaurithi uzima wa milele. Mwisho wa siku mahusiano yetu na familia zetu na watoto wetu na marafiki zetu, kazi zote tunazozifanya katika ulimwengu huu zikapate kibali machoni pako, katika jina lake Yesu, amen.